Kutisha Shumileta namba 1. Sasa Shumileta namba 2.
Baada ya kupokea meseji nyingi kutoka kwa wateja, tuliamua kutengeneza Shumileta namba 2. Msikose kuangalia sinema hii.
Ni mtikisiko, ni mshtuko, ni filamu moja ambayo kweli inaleta msisimko, yani unapata enjoyment katika kuitazama. Shumileta namba 2. Ni unapigwa nyundo katika utosi, unafunga macho, kufungua macho namna hii unapata picha maridadi kabisa kutoka Wananchi Video Production. Kwa hiyo mtazamaji, usikose.
Nilipoletewa script ya Shumileta namba 2 na Mussa Banzi, nilipokuwa nikiitype niliona one of the best movie. Usikose kuiona.
Nilipokuwa na edit filamu ya Damu Yangu na wakati huo Fred ana edit filamu ya Shumileta namba 2, kwa kweli nilishindwa kuendelea, ikabidi nikae naangalia Shumileta. Ni filamu ambayo ina mvuto wa kipekee. Wewe kama mtazamaji hutakiwi kukosa.
Jina langu naitwa Elisha Sima Binda, ni mmoja engineer wa Wananchi Video Production. Na kwa kweli filamu hii ya Shumileta namba 2 ni filamu ambayo kwa kweli inasisimua na inasikitisha. Hakikisha ndugu yangu, yani usikose filamu hii.
Kwa jina naitwa Matias Steven Chalange, ni mpiga picha wa Wananchi Video Production. Nimeshiriki kutengeneza filamu hii ya Shumileta namba 2. Kwa kweli Shumileta namba 2 ni filamu inayovutia na ina mafundisho mengi tu. Usikose kupata nakala yako.
Kwa jina naitwa Juma Selemani, ni mpiga picha wa Wananchi Video Production, ni mmoja katika watengenezaji wa filamu hii Shumileta namba 2. Kwa hiyo usikose nakala yako.
Mimi ni mmoja wa editor wa Wananchi. Kwa hiyo nimefurahia sana sinema ya Shumileta namba 2 ambayo ilitufanya sisi wote tupeleke akili zetu huko wakati inaeditiwa na kuacha shughuli zetu. Kwa hiyo hata wewe mtazamaji, naomba upate nakala yako.
Naitwa Fred Baba. Mimi ndio editor wa sinema hii ya Shumileta namba 2. Kwa kweli ni moja ya sinema nzuri sana nilizoedit hapa Wananchi Video Production. Don't miss your copy.
Ndani ya sinema hii Shumileta namba 2 unaweza ukaona nini ambacho tumeweza kuonesha baada ya kutoka kwenye Shumileta namba 1. Ni sinema ambayo nafikiri hutojutia kununua kazi hii utakapokuwa umeiangalia. Ni kazi ambayo ni nzuri na safi ambayo inaweza kukuburudisha. Shumileta namba 2.
Mark anapelekwa katika mji wa majini.
Hawa ni wazazi wangu, baba na mama.
Jitihada za mganga Ndere zinaleta utata mkubwa.
Tutasaidiaje mganga Ndere? Naona mambo haya ukajaribu kwenye kilinge kingine, mimi siwezi.
Shumileta namba 2. Monte anajikuta katika wakati mgumu.
Nimechanganyikiwa, sijui hata nifanyeje.
Ni furaha iliyoje katika mji wa majini. Shumileta namba 2.
Anaolewa na mwanadamu.
Mtunzi ni Ali Makumbea.
Atakayejaribu kunifuatilia zaidi atakiona cha.
Chini ya wasambazaji wako Wananchi Stores, best in town. Uliza mtaa wa Nyamwezi na Tandamti Kariakoo. Pata nakala yako Shumileta namba 2.
Sasa basi.
Pesa ina nguvu ya kutikisa ulimwengu, lakini haina jeuri ya kununua damu yangu.
Nitakupa milioni 3.
Damu yangu.
Kwa sasa shida yangu ni mwanangu.
Ni filamu ya kusisimua itakayokusikitisha na kukuacha njia panda.
Tunataka mtoto, tumechoka.
Ndani ya Damu Yangu utakutana na beki mahiri wa timu ya soka ya Simba, Boniface Pawassa, mwimbaji nyota wa Msondo Ngoma, TX Moshi William na mnenguaji mahiri wa Twanga Pepeta, Queen Aisha, chini ya utunzi wa Selemani Mkangala. Sasa jipatie nakala yako toka kwa wasambazaji wako Wananchi Stores, best in town. Wakati mwingine huwa mtulivu, mara nyingi huchaluka, mcheshi, pole, mwenye majibu yasiyoeleweka.
Bodoza, bodoza, bodoza.
Bodoza, bodoza.
Toa maisha yangu. Sikio la kufa.
Sikio la kufa.
Sikio la kufa.
Ha?
Sikio la kufa.
Mbona si
Fuatilia nyendo zake, hapo utagundua sikio la kufa. Sikio.
Wachumba!
Kisa kinachosimuliwa na kichaa machachari
Wewe sikitini kutangaza kifo Nabii kwa mpenzi wako Janet Nabii.
nasisimua, kitagusa chini kabisa ya moyo wako. Sikio la Kufa, Sikio la Kufa, chini ya utunzi wa Mussa Banzi na White Elephant.
Siitwi Malisa, naitwa Budoza.
Usikose kuangalia sinema hii, Sikio la Kufa, Sikio la Kufa. Ni mchekecho wa huba toka chini ya uvungu wa moyo.
Lakini una jeraha.
Jeraha la moyo.
Shenaiza.
Shenaiza, mapenzi mazito,
Nakuahidi sitakunywa tena.
Tatizo nini?
usaliti,
Soma. Uso lako ni la kinafiki.
simanzi,
Samahani.
Samahani kwa kipi?
machozi.
Shenaiza.
Shenaiza, jeraha la moyo, toka kwa mtunzi machachari Mustafa Waziri West. Shenaiza, jeraha la moyo, kutana na Jema Isa Shenaiza, Andrew Simeon Edu, Ija Amidu, Mr. Chandi. Shenaiza, jeraha la moyo, toka kwa wasambazaji wako Wananchi Stores, best in town. Sasa ipo madukani, jipatie nakala yako. Pete, Pete ni vita vya familia vinavyotokana na uchawi, dhuluma. Pete.
Una ubavu wa kunizuia mimi nisimhudumie kaka yangu.
Basi nitakuonyesha we mtoto.
Harusi ya vijana wanaopendana inaingia kwenye mshike mshike wa aina yake
Tena ikiwezekana na huyo mwanamke muue kabisa.
unaoambatana na imani za kishirikina,
Tutanuka tukibata tunatupa choo chicha.
uonevu
Nasema sinyi na lolote la kufanya fanya.
na vijicho. Pete ni Sultan Tamba anakuletea mkasa huu wa aina yake chini ya wasambazaji Wananchi Store, best in town.
Mume wangu.
Sasa ipo madukani. Yebo yebo.
Unakuja mchafu ja wongo.
Unaweza ukavunja bavu zako kwa maumivu ya kicheko pale bondia toka Marekani Joti anapopandishwa jukwani na promota Uchwala King Majuto.
Mimi nakwambia nini, nitakugeuza nyani.
Una akili ndio maana unakula mawe.
Yebo yebo.
Ulaya yenu hiyo ndio maana minyoni yenu mmesuka, ndio maana Ulaya.
Ni kichekesho cha kisasa kitakachosuuza moyo wako. King Majuto na Joti, nani ataibuka yebo yebo? Mwongozaji ni Mussa Banzi.
Nini maharage nini?
Ah, no, so maharage babu.
Eh?
Nakula kidango babu.
Kutoka kwa wasambazaji Wananchi Stores, best in town.
Bwana, tafadhali. Naomba toka.
Mara nyingine tena, Sultan Tamba Film wanakuletea filamu kali ya kufungia mwaka.
Maanake wanawake wa siku hizi wabaya sana kwa mambo ya malimbwata.
Best Friend
Mpaka nakuja hapa mimi nahangaika naishi kinyama tu.
Hamna, nyinyi wenyewe mambo mengi sana.
Klabu home home.
Afu unaongea sana, unaremba sana babu.
Mimi naweza kula ugali kama huu.
Itakayokufanya uburudike siku nzima, isiyochosha wala kuboa. Best Friend.
Wake.
Usingoje kuhadithiwa, pata nakala yako leo.
Changanya kabisa kwanza wewe.
Kutoka kwa wasambazaji wako Wananchi Stores, best in town.
Ciao nigga. Hot Love, mapenzi motomoto. Derek anazama kwenye penzi la Changudoa.
Ukitazama kuna sura inataka mapenzi hapa.
Hot Love, mapenzi motomoto. Je, umeshawahi kupendwa wewe? Je, unajua ni nani anayekupenda?
Sisi ni watu wa kazi, tuko duniani kwa ajili ya fedha.
Shuhudia maisha ya ufukara yanayopelekea mzazi kumruhusu bintie kuingia katika biashara ya ukahaba. Hot Love, mapenzi motomoto. Mtunzi ni Mustafa Waziri West, toka kwa wasambazaji wako Wananchi Stores, best in town. Mapenzi si ugonjwa, unywe dawa utapona. Mapenzi umpate anayekupenda kwa dhati ndani ya moyo.
Sakafu moyo wangu.
Sakafu wa Moyo ni bonge la sinema toka kwa mwongozaji Mussa Banzi. Sakafu wa Moyo, sakafu iliyosheheni penzi shatashata, penzi la usaliti, penzi lilojaa vingi vishawishi. Sakafu wa Moyo, nani anakupenda na nani anakudanganya?
Clara chaguo langu mimi, simuachi.
Nakupenda kutoka ndani ya sakafu ya moyo wangu.
Sakafu wa Moyo toka kwa wasambazaji Wananchi Stores, best in town.
Samahani kaka, habari yako?
Safi tu.
Naomba nipatie lift mpaka town, gari yangu imeharibika.
Kwani limeharibika nini?
Hata najua kakaangu, nimetoka nyumbani vizuri, kufika hapa limenizimikia.
Labda limeisha mafuta.
Ah, wapi, si rahisi. Mafuta yamejaa full tank.
Sasa una hatari ukiliacha hapo peke yake.
Sasa nitafanyaje kakaangu, na mimi nipo peke yangu?
Hebu twende nikaliangalie.
Vipi, tatizo nini?
Tatizo betri.
Limekufa eh? Vipi, limekufa?
Hapana, halijafa, ile inatakiwa libadilishwe maji.
Ah, sasa bora kununua jipya.
Unazo jampa?
Jampa? Jampa ndo nini? Mimi sijui vifaa vya magari.
Gari yako ni automatic gear, ikizima na kugoma kuwaka huwezi kusukuma kama gari jingine.
Sasa tutafanya nini?
Ndizo hizo waya nilizokuuliza ambazo inatakiwa niunganishe kutoka kwenye betri ya gari yako mpaka kwenye gari yangu, alafu tunawasha.
Hizo waya mimi sina.
Ipo njia nyingine, subiri.
I lost my key. Can I get yours? Manake nini?
Hapana, nalitumia tu afu nalirudisha.
Mimi fikiri unanionga.
Hapana, siwezi kukuonga mapema namna hii. Sikujui hata jina.
Ukinijua jina utanionga. Mimi naitwa Cindy.
Oh, jina zuri sana.
Na wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi jina langu baya kidogo.
Hakuna jina baya, jina ni jina tu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Makala.
Oh, jina zuri sana. La kikabila eh? Lina maana gani?
Nitakwambia siku nyingine, hebu ukawashe gari.
Malaiti yale. Thank you very much Makala. Sasa betri yako
Betri yangu unaondoka nalo.
sitazima?
Haliwezi kuzima.
We fundi eh?
Yep. Mimi ni fundi.
Una namba ya simu?
Simu sina, ila unaweza kunipata pale gereji kwangu mtaa wa Msichoke, Magomeni Mapipa.
Okay, nitakutafuta. Sasa natakiwa nibadilishe betri.
Hapana, unaweza kuleta nikakutengenezea.
Asante. Sasa inaweza kwenye soda?
Usijali, usijali.
Hapana, chukua ukanywe soda. Sasa na mimi siondoki mpaka nihakikishe gari yako inawaka.
Ah, usijali, unaweza kwenda.
Hapana, sio staarabu.
Poa.
Maria, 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 oh. Nimekosa nini? Nimetenda kipi? Kisa masikini, oh, baby unitaki. Moyo wangu unausumbua babe, kitu gani hujapata? Kaamua kunitupa babe, ukatoroka ukaniacha. Moyo wangu unausumbua babe, kitu gani hujapata? Kaamua kunitupa.
Eti umesema gereji iko mtaa gani?
Msichoke Magomeni Mapipa.
Okay, nitakutafuta.
Okay, hamna noma.
Samahani bro.
Bila samani dada.
Naomba kuuliza.
Uliza tu dada.
Huu si ndio mtaa Msichoke?
Ndio wenyewe.
Sehemu gani kuna gereji ya magari?
Nenda mbele kidogo alafu angalia upande wa kushoto.
Aha, asante bro, nashukuru.
Poa.
Habari yako fundi?
Bomba tu vipi?
Wewe ndio mwenyewe lava foil wapata ajali eh? Unataka rangi ya metallic nyeusi?
Hapana, mimi nimemfuata Makala.
Aha, makala marejeta. Iko kwenye gari ile pale chini ya uvungu uvunguni pale.
Asante.
Ah, asante.
Pole na kazi.
Da, asante. Mambo vipi?
Mabaya.
Baba yake ni
Tokea siku hiyo nilikuwa nikijiuliza yale maneno yana maana gani.
maneno gani?
Yale yaliyokuwa yameandikwa nyuma fulana yako uliyokuwa umevaa.
Acha utani wewe mtoto. Sema umekuja na shida gani?
Sio utani, kweli mpaka sasa hivi sijajua maana yake.
Kwa shida yako kujua maana yake?
Hiyo hasa ndio ilikuwa nia yangu.
Okay, nitafute kwa muda wako, lakini iwe nje ya ofisini kwangu.
Okay. Sasa vipi kuhusu ile gari yangu? Maanake lile tatizo bado linanisumbua.
Umekuja nalo?
Ndiyo, nimeliacha nje.
Twende ukanikabidhi, ila inatakiwa uliache mpaka jioni ndio ulifuate.
Poa, hamna shaka. Twende.
Hebu nenda kajaribu kupiga start. Basi acha, inatosha.
Basi ndo tabia yake, ukizima iwaki tena.
Tatizo dogo sana, nenda ukirudi utakuta gari yako tayari.
Poa, sasa ndo shilingi ngapi?
Ah, wewe wangu siwezi kukubana sana. Wewe nenda ukirudi tutakuja kuongea.
Poa, hakuna tabu.
Leo kidogo ngekuta nimeshaondoka nalo, sijui ungenitafutia wapi.
Nisingekutafuta kaka. Ningekuachia iwe zawadi yako.
Basi niachie hata sasa.
Poa, tuchukua.
Gari yako imeshapona.
Nashukuru sana. Sasa ndo shilingi ngapi?
Viki, wewe mwenyewe unaweza kukadiria utanipa shilingi ngapi? Mbona umenipa pesa nyingi sana?
Usijali, nimekupa kiurafiki kama ulivyotengeneza kiurafiki.
Asante, asante, asante.
Makala, hii ni business card yangu.
Asante.
Huu ni mwanzo. Sijui una namba ya simu. Basi tutaonana.
Poa, asante.
Mungu ameamua kutukutanisha tena, lakini katika staili mbaya kama hii. Na vipi umesimama barabarani bila kuweka alama yoyote?
Nimechanganyikiwa kabisa. Tairi yangu imepata pancha.
Hilo si tatizo dogo tu, kwani una spare tairi wewe?
Nitakuwa nayo.
Usijali, nilifikiri utasema kama siku ile kwamba usijui jumper.
Ah, hizo nazijua. Staili ya akiba.
Ah, kumbe unazijua eh. Sasa fungua buti.
Ha? Tumwite trafiki aje kupima?
Usihofu, si utaleta pale garage kwetu, tutakutengenezea bure.
Okay.
Wewe ndio una makosa, ukuweka alama yote kuonyesha kwamba gari yako ina matatizo.
We kaka, samahani.
Cindy, unaniita mimi kaka, kwani jina langu ulijui?
Samahani.
Haya, nimekusamehe. Unasemaje?
Hamna kitu. Usijali, usijali. Wala.
Nisijali nini?
Nitakwambia siku nyingine.
Okay, tutaonana.
We kaka,
Cindy, mbona unanichanganya sana? Kwa nini unaniita we kaka? Kwani jina langu ulijui?
nimechanganyikiwa sana. Hajawahi hata siku moja kutokea gari yangu ikapata pancha.
Usijali, ukiwa mtumiaji wa gari mara kwa mara ni jambo la kawaida kukutokea.
Sasa imekuwaje mpaka ukanigonga?
Hilo ndio kosa langu. Unajua gari yangu haina brake.
Basi tumwite traffic.
Ah, si tumekubaliana tutamalizana hapa hapa.
Hapa hapa wakati umesema mpaka nije gereji kwako.
Kwani kuna ubaya gani? Si nimekwambia nitakutengenezea bure.
Okay, basi nitaleta kesho.
Poa, kesho.
Lazima nimpate mwanaume huyu kwa gharama ya aina yoyote. Naelekea amenifananisha na mdogo wangu Cindy. Ha, Cindy, mbona kula peke yako? Sasa unataka nisile? Mama alishakataza tabia ya mmoja wetu kufanya jambo bila kumsubiri mwenzake. Hiyo ilikuwa zamani dada. Umri huu njaa na nyuma ni kusubiri utoke kwenye matembezi yako. Haya, umeshinda wewe. Samahani mdogo wangu kama nitakuwa nimekuuzi. Wala hujaniuzi. Mambo ya kufanya kila kitu pamoja, eti ukiuliza nini mapacha. Hiyo ilikuwa zamani. Lakini mpaka sasa hivi kuna mavazi ambayo mama amenunua sare sare. Hii haisumbui. Sikanunua yeye. Kwani lazima wote tuvae sare?
Sasa ikitokea umevaa nguo hiyo alafu tukakutana, mimi nitakimbia haraka sana kurudi nyumbani kubadilisha. Hiyo itakuwa kali. Inabidi tuambizane mapema ili isije katokea siku tukavaa nguo sare tukawa kama mapacha ya watoto. Hiyo sasa kazi nyingine. Vipi, unataka nishauri nisichome moto nguo zote zinazofanana zako? Hiyo mama atakasirika. Nilikuwa nauliza kama gari lishawahi kukusumbua. Kwa nini unauliza hivyo? Lilikuzimikia nini? Hapana, tairi moja la mbele mkono wa kulia lilipata pancha. Pole sana. Ili naona sasa gari limechoka. Mimi liliwahi kunizimikia, tatizo likawa betri. Sasa ulifanyaje? Alitokea fundi gereji mmoja na gari lake bovu bovu, akaniwashia kutumia betri ya gari yake. Alikuwa kweli kweli. Sasa alipowasha kwa betri yake ndio tatizo likawa limekwisha? Hapana, nilipeleka kwa huyo fundi gereji Magomeni Mapipa, mtaa wa Msichoke. Huyo fundi anaitwa nani? He? Wewe jina linakuhusu nini? Hapana, nilikuwa nauliza tu. Habari yako kaka?
Safi tu, mambo.
Safi. Samahani, naomba kuuliza.
Unamuulizia Makala? Iko kule ndani nilikokuelekeza siku ile.
Asante kaka.
Cindy,
Mambo vipi Makala?
mambo safi.
Mbona niangalia sana?
Cindy, acha niape macho haki yake ya kuangalia vibaya na vizuri.
Sasa mimi unaoniangalia hivyo ni mzuri au mbaya?
Wewe ni mzuri Cindy, tazama ulivyopendeza. Nguo zimekukaa vyema.
Acha utani Makala.
Sio utani, wewe ni mzuri Cindy.
Okay, tuache hayo. Nimekuja na gari langu, nataka ulinyooshe pale ilipogongwa.
Hilo halina neno. Sasa iko wapi?
Lipo hapo nje.
Sawa, lakini itakubidi uliache mpaka jioni, litakuwa tayari.
Hakuna neno Makala.
Okay, sasa liingize ndani basi. Ukifika getini, piga honi, kuna mtu atakufungulia.
Poa. Mwenzangu, mimi sishiki kitabu mpaka majibu yangu atakaporudi kutoka Uingereza.
Oh, vizuri. Mimi bado baba anang'ang'ania nikasome Uganda.
Sio mbaya, lakini mwenzio bado kuna jambo linanitatiza.
Jambo gani?
Nimetokea kumpenda jamaa mmoja hivi, lakini anaonyesha hana dalili ya mapenzi kabisa na mimi.
Huyo jamaa hali yake kiuchumi iko vipi?
Sijui kwa kweli, lakini anaonyesha ana maisha ya kawaida tu.
Kwani mara ya kwanza mlikutana wapi?
Huyo jamaa ni fundi gereji. Aliwahi kunisaidia siku moja gari langu lilipopata pancha.